Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin. Wa qala subhanahu wa ta'ala, wa qalilun min ibadiya shakur. Ndugu Waislamu, kinachompatia Muislamu hofu na hadhar ni kule kuelezwa kwamba watakaookoka ni wachache, wengi watachukuliwa na mawimbi ya fitna na kufru na dhulma na upotofu. Mawimbi hayo yatawachukua mpaka katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na ni wachache sana ambao wataokoka wapate radhi za Allah na janna. Wa qalilun min ibadiya shakur, na ni wachache katika waja wangu wanaonishukuru. Unaposikia kwamba wengi watachukuliwa na mawimbi na wataelekea katika adhabu ya Allah, basi lazima Muislamu ujenge hofu kwamba je, mimi nitakuwa katika wachache watakaookoka? Al-Hasan al-Basri anasema, la tasal amman halaka kaifa halak walakin nasal amman naja kaifa naja. Usiulize aliyeangamia ameangamiaje, lakini ulize aliyeokoka ameokokaje. Kuangamia ni njia ya wengi na kuokoka ni nadra, ni kwa wale tu ambao Allah jalla waala atawakirimu na atawarehemu wape wokovu. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Al-Qur'ani inatuambia kwamba ukiwatii wengi walio katika ardhi hii watakupotoa wakuweke mbali na njia ya Allah. Njia ya Allah, njia ya haki, njia ya janna itapitwa na wachache. Njia ya Iblis, ya sheitan, njia ya batil inayopeleka jahannam ndio inapitwa na wengi. Ndugu zangu Waislamu, kama katika hiyo jamii ya Waislamu na nchi ya Waislamu utaona watu wanazungumza wamekaa magurupu vibarazani, wallahi ni nadra sana kuja kukikuta kigurupu kimekaa pale kinazungumzia na akhira na janna na jahannam, wakamtaja Mola wao, wakamsalia mtume wao, wakaikumbuka akhira yao. Kwanza ni jambo la aibu linaonekana ni jambo la rajia, kurudi nyuma. Na hata kama katika mazungumzo utalitia neno la akhira na ukawaambia wenzio, tukumbushane yanayohusiana na safari yetu baada ya kufa, kwenye kikao ukayazungumza hayo, basi itaonekana kwamba umeleta jambo la ugeni kabisa. Ni kawaida vikao vizungumze mpira, Yanga na Simba, au mipira ya kimataifa huko, au watu watazungumza yanayoendelea duniani katika habari na taarifa, au yanayohusu siasa, au yanayohusu biashara. Kukuta hayo ni ada, lakini kukuta maneno ya imani kwenye gurupu la vijana wamekaa pale, si vijana wala watu wazima, itakuwa ni jambo la nadra la ajabu. Bali hata kuyaingiza maneno hayo ili kugeuza usukani wa mazungumzo, ukapeleka mazungumzo ya akhira ndani ya watu waliokuwa wakizungumza mchezo na upuuzi, wote watainamisha vichwa vyao khajalan wa hayaan, kwanza kwa kuona haya kwamba yale maneno yameletwa pale, kupinga ndo hawawezi, lakini kuyachangamkia yale maneno kama ni sehemu ya ada ya Waislamu, imepotea ada hiyo. Ilipokuwa mazungumzo ya mpira, kila mmoja anachangia na kila mmoja alijionyesha naye ni mjuzi, na hapakuwa na haya, li'annahu tu'urifa alayhi wa ta'awwada an-nasu alayhi, ni mambo yametambulika, watu wameshayazoea na kila mmoja anayapenda. Lakini kumpata mtu akakutia mori akakwambia kweli uliyoyasema, hata jana mtu aliondoka ghafla hapa, safari yetu ni fupi sisi na maisha yetu ya akhira ni marefu, na akaanza naye kufanya da'wa, akaichangamkia ile da'wa. Kupata huyo, basi umepata mtu wa kukunusuru katika mazungumzo yako na kuyatia nguvu. Lakini wengi hawapendi kuondoshwa katika mazungumzo ya dunia wakapelekwa katika akhira. Wengi hawapendi Kuondoshwa katika umbao lao wakapelekwa kwenye hakika. Watu wanapenda alhazl, wanaacha aljid, alhazlu mzaha, mpaka wanakuwa Waislamu wana wakati wa kuekti michezo ya kuchekesha au ya upuuzi na pumbao, mpaka wanakuwa Waislamu wana muda wa kuangalia michezo, inaitwa michezo tu. Hakika kuipatia sikio na kusikiliza mpaka wakahofu wakalia, jambo hili limekuwa liko mbali. Kwa ufupi, wazee wangu na ndugu zangu, mazungumzo ya iman ndio haja yetu. Wachache watakaopita njia ya usalama, wakazi wa janna ni wachache, watu wa jahannam ni wengi, na moto utawasomba wengi, na maana watu wengi wataenda kwa ni watu wa moto kuliko kuwa watu wa starehe za peponi. Tumeumbwa ndugu zangu, na tumeletwa na yuko aliyetuleta, na anatuona katika kila sekunde yetu na anatusikia, na yeye ndiye wa kumridhisha na wa kutafuta radhi zake, kwa sababu amemiliki kila kitu. Mfalme ni yeye peke yake, mwenye utajiri ni yeye peke yake, mwenye nguvu ni yeye peke yake. Tukimpata yeye Allah tushapata kila kitu, tukimkosa yeye Allah tumekosa kila kitu. Kwa hiyo kimbilio letu liwe kwake. La maljaa wala manja min Allah ila ilayhi, hakuna pa kukimbilia au pa kuokokea tukamkimbia Allah, ila lazima tumkimbilie. Hakuna fursa isipokuwa kutafuta radhi zake. Ndugu zangu Waislamu, uhai wa dunia ni mfupi na maisha ya akhira ni marefu, hayana mwisho. Starehe za ukweli za ufalme wa milele. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana du'atan ilayhi wa min ajlihi amirina nahin. Namuomba Allah atufanye tuwe watu wa kuita watu kwake na kwa ajili yake tutuamrishe mema na kataza mabaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil